Kwa sababu ukimtongoza mwanamke mmekutana ba, matatizo yote anakusukumizia wewe. Vipi? Simu yangu haina hata bando. Utamwekea. Baada ya muda, mbona unawaza sana? Najua watoto nyumbani mpaka sasa hivi sijajua watakula nini. Yaani maana yake sasa uchague. Umruhusu umpe nauli aondoke, au kama unataka burudani inabidi umpe hela atume nyumbani ili watoto wakae sawa.
aondoke, nyumbani kule
Baada ya hapo, baadaye atakwambia kesho asubuhi natakiwa kwenda kwenye kikao cha marejesho. Nchi nzima hii sasa hivi hao wanawake wana madeni ya ajabu mno na wanajitakia. Yani unakuta mwanamke kapita muuza masufuria, wewe una masufuria ndani, unataka mengia, una sherehe wewe. Yani hawapitwi na kitu.
Wanawake hawapitwi
na kitu. Sasa wewe una masufuria ndani, kapita muuza masufuria unataka
Njoo kaka.
Hey, kwenye daftari, si unajua wale wana madaftari. Kapita wa blender umo. Kapita wa beseni umo.
Njoo wewe mwenye jaba mkaka wewe wa Kigoma wewe.
Hey, hela una.
Kausha damu hizo.
Kausha damu. Yaani wanajitakia wenyewe kausha damu. Jaribu kuishi maisha ya kuongeza damu. Ukikosa damu ili lazima ufe.
Akivaa kimini mke wangu inawahusu nini? Akivaa kikuku ndugu zangu inawauma nini? Mwaongea ongea ongea, mwaongea sana. Mwaongea ongea ongea, mwaongea sana. Wananiita fala, wananiita zoba, lakini mjue nampenda yeye. Fala wa mapenzi huyo, wege mtozeni huyo, mjinga wa mapenzi huyo, huyo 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 huyo. Usitoke hapo babu. AB Skills.
Tuambie chemistry yako na Fid Q ikoje? Maana Fid Q amekupokea, mmekaa jikoni, mmesuka mbungi. Ilikuwaje hii na chemistry yenu ikoje?
Fid Q anakaa Mbweni na studio yake iko kwake Mbweni. Baraka the Prince anakaa Mbweni. Many artists. Dully Sykes anakaa Bunju. Master kibao, Bahari Beach, Master kibao napokaa mimi huko.
Na Rijuani wanakaa hapo juu.
Yes, master wengi, wasanii wengi wa hip hop tunakutana sana huko beach, Jango Beach hapa, Bahari Beach, Silver. Yaani haya maeneo yote huwa tunakutana kupiga story, huko tunapunga upepo. Kwa hiyo kukutana kwetu sio jambo geni. Yaani unaweza ukashangaa tu hapa Baraka the Prince apiga, oya uko home hapo eh, tunakuja tuna chillax hapa tunapiga story Fid. Mimi naweza nika oya Fid huko huko, wewe naenda Mbweni huko na badilisha mazingira tunapiga story hivyo. Kwa hiyo tuko we are neighbors, alafu mnaweza mkawa majirani lakini no, you are not connected. Ushanaelewa? Kwa hiyo ni neighbors alafu tuko connected. Ushanaelewa? Kwa hiyo Fid Q nilimkaribisha, unakumbuka hapa kwenye DUDUBaya Podcast na Baraka the Prince. Sikujua kama Fid Q ana studio. Akaniambia kaka, studio yangu you must come. Are you sure? Nagonga mabiti mwenyewe. Kweli siku moja akaja. Akanichukua tukaenda sehemu moja. Hii Bahari Beach. Kuna kijiwe fulani anapendaga kwenda. Kawa yeye na mke wake. Kwa hiyo tukawa tumekaa, kaweka kwenye Bluetooth mabiti yale na magoma. Ih, kaambia Ngosha.
Ngosha the Don.
Kaambia Ngosha, unagonga ya mabiti wewe. Walikuwa kwa kina Baraka, kina Damian Solo. Kanipigia mangoma ya Damian Solo, kanipigia ngoma za Baraka pale. Ai, ai. Njoo kaka, kaka njoo. Kwa sababu ananitaga kaka. Kaka Godi, yeye ananitaga kaka Godi. So mimi ni Godfrey. Kaka Godi. Mimi namuitaga Faridi. Kaambia anakuja kweli. Nikaambia namaliza mazoezi saa 4 asubuhi afu naanza. Kwa hiyo ikafika muda mimi nikanyoka mpaka kwake, akanipokea tukaingia studio. Ndio tukagonga beat. Kaniuliza unachana unaimba? Nikamwimbia pale kwa sababu nilikuwa tayari ngoma nimesha, nikiwa nafanya mazoezi huwa natunga muziki.
Okay.
Kwa tayari nilikuwa nazo chorus kila kitu. Yaani hapo nilipoimba kwenye mbunge kila kitu nimeenda nimeshaandika na zipo kichwani. Hata niliyofanya naye Fid Q ambayo itakuja inaitwa Coco. Kila kitu nimeandika, kila kitu yeye ndo akaweka verse yake.
We.
Ya Baraka, yani kila kitu kwa sababu ni muda mwingi na chill home, kwa hiyo Chorus na nini nakuwa nazo, mashairi nakuwa nayo. Kwa mzee akanyonga biti pale na nini mzee, tukamaliza nikatia vocal hivyo. Alafu baada ya pale nikarekodi ngoma nyingine. Kwa hiyo kwa turekodi nyimbo mbili, alafu baadaye nikaja kurekodi mbili. Kwa hiyo kuna nyimbo ambayo tumeitenga kwa ajili ya Rayvanny. Ndio Rayvanny hii wiki iliyoisha hii, alikuwa Arusha na shoot video yake. Ndio kanambia tarehe 20, yani kwa maana ni leo.
Yeah, leo.
Tarehe 20 leo. Ndio akasema nakuja hapo, alafu tarehe 20 nakuja hapo kwako. Kwa hiyo tarehe 20 anakuja hapa nyumbani. Sijajua alichoniambia nakuja hapo kwako, sijajua anakuja. Sababu yeye akisemaga nakuja hapo kwako, sijuaga anakuja. Sasa sijajua anakuja kufanya nini, lakini na mimi kuna sehemu yake ya sauti. Sasa anachokifuata sijajua.
Lakini anambia bwana Big nakuja hapo.
Big tarehe 20 nakuja hapo, niko Arusha na shoot video yangu namalizia tarehe 20 nitakuwa hapo. Kwa hiyo sijajua anakuja na mpango upi. Na hizi nyimbo zote kasikiliza Coco, kasikiliza na Mbungi, akasema za moto sana. Akanipa biga kwa sababu amenitumia nikamtumia. Sema dada za moto sana. Kwa akasema tarehe 20 mimi nakuja hapo kwako. Kwa hiyo kuna jambo linalomleta, lakini pia na mimi na Fid Q kuna sehemu sasa tuta hiyo opportunity itabidi dogo, sababu tayari Fid Q kasha arrange beat na kila kitu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo 2000 kurudi kwangu kwenye game, mtu ambaye ka demand sana ni akina Baraka The Prince, Fid Q na wasanii kibao, kwamba wewe upiti na wakati. La kwanza sifa nilionayo kwa wasanii wengi kwamba mimi nafanya mziki kuendana na wakati. Leo hii siwezi kurudi kwenye mziki nikaimba kama kipindi cha Mwanangu Huna Nidhamu.
Mwanangu huna nidhamu.
Ya, nitafeli. Nikaimba kama Amri Kumi za Mungu mwaka 2001, nikaimba kama 2003, nitafeli. Na ndio maana Konki na Rayvanny iliteka watoto mpaka mashuleni. Uongo kweli? Konki mpaka wazee iliwateka. Kwa hiyo ni lazima uende, ni mziki ni biashara, uende na wakati, uende na generation ya zamani na ya sasa hivi, uteke zote kwa wakati mmoja.
Wazee na watoto.
Yes, ushanielewa vizuri. Ndio maana kwenye Konki na Rayvanny tuliweza hilo, na kwenye Mbungi Diamond Solo pale yupo, watoto wanamuelewa, kizazi cha sasa hivi kinamuelewa, na mimi watoto wanajiita wote Konki, wanajiita mambo chafu, na watu wa zamani wananielewa. Kwa hiyo generation yote hivyo. Kwa hiyo wasanii wengi wakaa, bwana we bro, upitu na wakati, upitu na wakati yanko, achia dude. Kwa hiyo hata ma DJ wengi wameipata ngoma, wanasema ni bonge la ngoma. Kwa hiyo DJ yoyote popote ulipo, popote duniani ulipo, download ngoma Mbungi, ni ngoma ya club, ushanielewa. Alafu nataka comment kupitia PTV hapa, Mbungi umeelewa nimemaanisha nini?
Mbungi.
Hiyo ni homework. Mbungi nimemaanisha nini baada ya kuisikiliza Mbungi featuring Damian Solo, nimemaanisha nini? Weka comment yako kupitia PTV hapa. Mbungi umeelewa ni nini? Tuzione hizo comment. Download hiyo ngoma Mbungi, alafu weka comment yako hapa PTV kwamba Mbungi nimemaanisha nini? Yes.
Sawa. Kwenye hiyo ngoma ya Rayvanny ambayo bado hajaingiza sauti, inaitwaje? Ama ni surprise mzee Konki?
Unajua nyimbo unaweza ukawa na jina ukafika studio, namna ambavyo umerekodi, producer anaweza akasema no, tuite hivi. Kwa hiyo jina linatokea baada ya nyimbo kukamilika. Kwa sababu unavyoenda studio unaweza ukaenda na mashairi haya, ukafika studio yakabadilika. Unaweza ukaenda na chorus, ukafika studio producer akakupa mawazo, msanii mwenzako, bwana, hii chorus kwa nini hapo usimbe hivi? Usimbe hivi. Kwa hiyo unaenda na idea na chorus na mashairi, lakini studio anaweza akabadilika kutokana na beat. Kwa hiyo akibadilika, labda kuna neno likaongezeka kwenye chorus au kuna bridge. Bridge unajua? Bridge maana yake unaona kama ambavyo naimba mwanamke ni sawa na gari, kupata service kila mara, kubeba mizigo sawa na tani, likizidisha linachoka kongoloka, likizidisha linachoka kongolo. Mwanamke kuzidisha wanaume ni lazima achoke ya kongoloke, wanaume na otoweka, wanaume na otoweka. Simika mzizi halabe, hiyo ndio bridge.
Okay.
Yani simika mzizi hala baby, simika mzizi hala baby. Unachokiona cha katikati ambacho kinaikuja kuikaribisha chorus, Hiyo ndio inaitwa nini? Bridge au daraja.
Oh, daraja ndio bridge.
Kiwango, kiwango babu, cheka kidogo nione, hiyo ndo chorus. Kwa hiyo bridge ile au u Dudu Baya ganda kiwango kiwango babu, cheka kidogo nione wako mwanya. Kwa hiyo ile kiwango ndio chorus inaingia, hiyo kiwango ndio bridge. Kwa unaweza ukaenda studio bridge ikatokea pale pale. Sasa bridge ikiwa kali pale pale studio mazaa no, ngoma yetu kiwango. Wakati ulienda studio ngoma yetu cheka kidogo. Umenielewa sasa? Yes. Kwa hiyo jina hatujajua bado. Na ngoma nyingi zitakuja kwa sababu 2026 kama mpaka sasa hivi na nyimbo 4. Na jana waandishi wa habari mlikuwepo hapa. Mmesikiliza baadhi ya ngoma na kila mtu akawa anasema itoke itoke, uongo kweli? Kwa hiyo ni magoma yote ya moto. Kwa hiyo na bado nitarekodi na mengine. Nafikiri watu wakae sana kwenye YouTube channel yangu ya Mamba Dudubaya. Yaani sasa hivi ni kwenye YouTube mimi naweka mangoma, we download, ishi nayo, ishi nayo, ishi nayo back to back.
Okay. Rayvanny amekaa kwenye ngoma ya mapenzi ama ni ya kubenga?
Si tunafanya ngoma ambayo ni ya kubenga. Ya watu sasa hivi hawahitaji nyimbo za masikitiko. Sababu unakuta sasa hivi haya madeni kausha damu haya. Watu wanatembea barabarani wanaongea peke yao, ni bora wape ngoma za kuwatuliza moyo za kuwapoza machungu. Sasa wewe watu wana machungu. Sasa hivi mwanamke tu mwanangu, ukimtongoza tu, karibu dada hapo, unakunywa kinywaji gani? Msikilize, bia ya kwanza ya pili, unaona uso na kwa sababu ukimtongoza mwanamke mmekutana ba, matatizo yote anakusukumizia wewe. Na wewe unakuwa sasa umeshamtamani, unataka bia ya kwanza ya pili, unasikia nasikia njaa, wajikona anahusika. Akishakula unaona tena ana huzuni, vipi simu yangu haina hata bando, utamwekea. Baada ya muda, mbona unawaza sana, najua watoto nyumbani mpaka sasa hivi sijajua watakula nini. Yaani maana yake sasa uchague umruhusu umpe nauli aondoke, au kama unataka burudani inabidi umpe hela atume nyumbani ili watoto wakae sawa.
aondoke, nyumbani kule
Baada ya hapo, baadaye atakwambia kesho asubuhi natakiwa kwenda kwenye kikao cha marejesho. Kwa hiyo tena uchague uondoke naye asubuhi umtoe au mlilizi aondoke. Kwa hiyo ni wewe kuchagua. Nchi nzima hii sasa hivi au wanawake wana madeni ya ajabu mno na wanajitakia. Yani unakuta mwanamke kapita muuza masufuria, wewe una masufuria ndani, unataka mengia, una sherehe wewe. Yani hawapitwi na kitu.
Wanawake wapitwi
na kitu. Sasa una masufuria ndani, kapita muuza masufuria unataka
njoo kaka.
Hey, kwenye daftari, si unajua wale wana madaftari. Kapita wa blender umo. Kapita wa beseni umo.
Njoo wewe mwenye jaba mkaka wewe wa Kigoma wewe.
Hey, hela una.
Kausha damu hizo.
Kausha damu. Yaani wanajitakia wenyewe kausha damu. Jaribu kuishi maisha ya kuongeza damu. Ukikosa damu ili lazima ufe. Kwa hiyo sasa ukikaa na mwanamke stori ni hizo.
Okay. Hivi kwa mfano unaishi na mwanamke ambaye anapenda sana kukopa kopa vitu. Huyu mwanamke anaweza akakopa madhara gani?
Yani mwanangu, mwanamke kumbe anaenda anakopa anakopa anakopa. Mwisho wa siku amwambii jamaa. Jamaa anasafiri kikazi kwa sababu alipata cheo kwenye kiwanda cha tumbaku. Kuna siku watu wa madeni wamekuja kuchota kila kitu. Nyumbani kila kitu. Mwanamke akakimbia, akakimbilia Bagamoyo kwao. Kwa hiyo inawatokea watu wengi. Kwa hiyo hayo ndio madhara yake. Unaweza ukashangaa watu wamekuja hapa na polisi, alikopa beseni, alikopa sufuria, alikopa wakati masufuria hapo kibao. Alikopa vitenge, alikopa nini? Tamaa. Tamaa. Na shetani akikumiliki, kitu anachokipandikiza kwenye maisha yako ni tamaa. Uwe mtoto wa kiume lazima utapigwa tamaa. Tamaa, yani mwanamke sasa hivi hata mnaishi vizuri, mnakula vizuri, unamtimizia hata tamani Range Rover.
Kwa sababu marafiki zake wana Range Rover. Hajui wenzake wanaenda China wapi kule wanafanywa kama mbwa. Wakirudi, wenzangu nimesoma nao sasa hivi ana Range Rover, ana duka Sinza, ana duka Tabata. Kumbe hajui mwenzake anavyosafiri Uturuki kule anaenda kudanga na sababu ukifika kule wale wale kupeleka wanachukua passport. Huendi kokote mpaka umalize deni lao. Gharama ya passport, ya visa, mpaka ya ndege kwenda na kurudi umalize. Wamekuweka ndani, wao ndio wanatafuta masoko. Wewe ni kwenda kupiga. Sasa mwanamke hapa akiona wenzake wamesoma chuo, wana magari, sijui na nini, halijui chochote, linaanza kutamani. Tayari inakuwa limalaya.
Wakati hata Biblia imeandika kwamba usitamani cha mtu.
Yes. Kwa hiyo shetani ni tamaa. Mwenyezi Mungu alisema muwe na kiasi.
Kiasi.
Uwe na kiasi. Hakikisha unavaa vizuri, unalala pazuri, unamiliki upendo, maana una uhakika wa kula. Hiyo hiyo kazi yako Mwenyezi Mungu ukimtegemea, itatoka 1000 itakuwa 5000, itatoka 5000 itakuwa 10,000, 10,000 itakuwa laki, laki itakuwa milioni, milioni itakuwa
milionea.
Utaishi vizuri. Lakini kuna watu wanaishi kwa masharti mandagu manini. Mtu ana gorofa hataki kulala usiku kwa sababu alishaua sana roho za watu. Akilala tu ndani kitoto chake kinanitokea baba. Mara mke wake anatokea mume wangu ulivyo halali. Usiku kucha mnamuona sehemu za starehe. Alafu mlivyo wajinga mnasema ah, jamaa anakula bata. Jamaa halali ana hela. Kumbe mwenzako hawezi kulala kwenye hilo gorofa, zile roho zote zinamtokea. Kwa hiyo inabidi akeshe baa.
Mambo ya tamaa.
Yes, anarudi nyumbani asubuhi. Na kuna jamaa mwingine Mwanza, yeye alalagi, akifika nyumbani kwake Nyakato pale, analala kwenye gari. Wenzake ndio wako ndani, watoto wako ndani, yeye kwenye gari mpaka kuna kucha.
Ukiuliza
Sasa ndio hiyo shetani alikupeleka sasa huko. Tamaa, kuwa na kiasi.
Ukiwa na tamaa unamuua hata ndugu yako kirahisi kabisa.
Sio ndugu yako, mamako mzazi au babako. Na ukiua mara moja, sio imeisha mara moja. Kianza na baba, hawa jamaa baadaye wanakuambia wakubwa wanataka damu ya babako. Baadaye wakubwa wanataka damu ya mtoto wako. Baadaye yani maisha yako yanakuwa yako kwenye hiyo system ya kafara.
Okay.
Na ndio maana kuna watu sasa hivi hapa ni matajiri. Tena unaojifanya machawa chawa, mtapiga ili cheo chako kiendelee. Kama ana cheo ni kupiga mtoto wa kiume.
Watu kama hao hamna hata hofu ya Mungu hapo.
Hakuna hofu ya Mungu, afu waga wapendi kufa, sababu wanajua kwamba akifa kama machi waga ya tamani, ndio maana akili zimefyatuka. Yeye nao pigwa sababu linajua kabisa hapa mimi nikikata roho siendi peponi. Mimi ni Sodoma na Gomora.
Moja kwa moja hiyo.
Motoni hiyo. Mashenzi yote ya shetani hayatamani kufa. Na ndio maana unakuta hata likipata hela lina walinzi. Lina mabounce kila linakoingia. Leo unamkuta tu mtu ana pesa zake na anatembea peke yake kwenye gari peke yake.
Za halali hizo.
Za halali. Na ndio maana katika dunia hii ogopa kuishi kwa hofu.
Nitavamiwa.
Ukiishi kwa hofu wewe umekosa tayari upendo, amani na furaha. Umekosa upendo, amani na furaha. Na Mwenyezi Mungu ni vitu vitatu: amani, upendo na furaha. Amani ikikosekana Tanzania hii, kila Mtanzania anakosa upendo na furaha, kwa sababu vita ikitokea hapa, mkeo yuko huku, watoto wako huku, baba uko huku, tayari ule upendo unavyompenda mkeo na anavyokupenda na watoto mnavyopendana chali, ile furaha mkiwa baba mama na watoto sebleni imepotea, kwa sababu cha kwanza kimepotea nini? Amani. Amani ndio upendo na furaha. Ndio maana mimi Putin katika maisha yangu siwezi kuruhusu kimburu yoyote unipole amani, unipole upendo na furaha. Na Mwenyezi Mungu alishaniambia hata wawe milioni 1 maadui zako, wakunyime show zao, wasipige ngoma zako, usiruhusu wakunyime amani, upendo na furaha. Ndio maana nyinyi mnanikutaga tu hapa, mimi na furaha, nina upendo na amani. You get my point?
Okay. Mbungi imetoka, labda tutarajie kuona show kwa mara ya kwanza. Mzee unadondoka wapi Konki Master kwenda kukiwasha?
Kwa sababu sasa hivi ni Januari. Mara nyingi kwenye game unajua kila biashara ina msimu.
Sasa hivi mikoani kule watu wanalima, wanavuna. Ukija wa familia kama baba na mama, Januari school fees, ushanielewa, ada na nini, Disemba ni party, watoto wamefunga shule na nini, ushanielewa. Kwa hiyo Januari na Februari huwaga sio miezi sana ya show. Mara nyingi wasanii tunakuwaga tumekaa tu. Show inaweza ikapatikana sikukuu ya wapendanao, kwa maana ya tarehe ngapi? Tarehe 14 mwezi wa pili. Ikitoka hapo tunaingia kwenye mfungo wa Ramadhani, kuna Kwaresima. Kwa hiyo mpaka Pasaka, mpaka Idi. Sasa baada ya pale mwezi wa 7, 8 mpaka Disemba ni msimu wa matamasha. Kwa hiyo sasa hivi hii mwezi wa kwanza, wa pili ni mwezi wa project tu, kurekodi na kuachia.
Sawa, umeachia Mbungi na Damian So, labda ngoma inayofuata utaweka gepu kiasi gani, ama ngoma inayofuata utaachia na nani?
Ya, kwa sababu niko na Fid Q na wasanii ambao nimewataja. Kwa hiyo usifanyi tu, unahitaji ushauri, advice, hitaji ushauri. Kwa hiyo na hata kutoka kwa Mbungi demand kubwa ni wao.
Okay, wakina Fid hao.
Mimi sikuwa na mpango wa kutoa ngoma, lakini wao ndio wameforce.
Konki bado la moto.
Yes, ingia. Kwa hiyo nikaambia poa. Kwa hiyo demand ya kuachia ngoma ni wao, japokuwa mimi nimesha rekodi zilikuwa zimekaa tu. Kwa hiyo tusubiri Mbungi iende. Kwa hiyo kila mwezi itakuwa tu, kwa sababu ninachotaka kwenye YouTube channel yangu iwe kama radio station, iwe kama TV station. Kwa hiyo mtu anahitaji ngoma zangu, hahitaji kwenda kwenye hizo media za wale wanaonibania. Sawa? Aingie kwenye Mamba Dudubaya. Sasa akikutana ngoma 10 pale, haja enjoy.
Ameenjoy.
Akikutana ngoma 10 pale hajakuta top 10 hapo.
Anaikuta top.
Kwa hiyo lengo ni hilo, kwamba kila kitu changu nakitupia pale. Alafu bado ile Dudubaya Podcast soon as possible, nafikiri mwezi wa pili mwanzoni inarudi hewani. Mambas 24 TV. Kwa hiyo inaweza ikawa Dudubaya Podcast, lakini nafikiria jina inaweza likabadilika. Inaweza ikawa Mambas 24 Podcast. Isirudi kama Dudubaya Podcast. Ikarudi kama Mambas 24 Podcast au Mamba Dudubaya Podcast. Kwa hiyo kuna mawili, Mambas 24 Podcast, Mamba Dudubaya Podcast. Kwa hiyo hilo bado nalifikiria.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.